Mahakama nchini Kenya imesema kuwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 itasalia kusitishwa baada ya kutupiliwa mbali ombi la serikali la kutaka uamuzi huo wa awali kufutiliwa mbali. Jaji Mugure Thande ambaye amesema serikali haijampa sababu za kutosha za kumtaka aondoe agizo la awali la kufutilia mbali sheria hiyo. Agizo la kusimamisha sheria hiyo limezidishiwa muda wake hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji huyo pia amewasilisha faili ya kesi hiyo kwa jaji mkuu ili aweze kuunda jopo la majaji wa kuweza kusikiliza na kutoa uamuzi wa shauri hilo. Sheria hiyo iliyozua utata na malalamishi kwa wananchi na wabunge wa upinzani ilitiliwa saini na Rais William Ruto na inapendekeza ongezeko la ushuru na tozo kadhaa zinazolenga kuzidisha mapato ya serikali. Wakati huo huo, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ameunga mkono msimamo wa mahakama kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023. Raila Odinga ambaye wiki jana alitangaza awamu nyingine ya maandamano kuanza Jumatano wiki hii, amesisitiza kuwa upinzani hautaahirisha kamwe maandamano hayo licha ya uamuzi huo huo uliotolewa. Raila Odinga mapema hii leo amezungumza na mwanahabari wa BBC Anne Ngugi ambaye kwanza alimuuliza kuhusu uamuzi huo wa mahakama.
Sisi tumeunga mkono kabisa huo uamuzi wa mahakama kwa sababu unavyojua sisi kama wanaazimio tulijaribu sana kushawishi serikali isiendelee na hiyo mswada bungeni, lakini jamaa wakakataa kusikia ushauri wetu. Manake tumesema gharama ya maisha tayari iko juu zaidi wakati huu, na kuleta hiyo mswada ni kuzidisha mzigo ambayo wananchi tayari wanaumia, na tukawaambia ati hii ukiendelea naye tutaipinga, na sisi wenyewe vinavyojua tunazidi kumpinga kama Azimio.
Kuna swala hili Bwana Raila Odinga, siku ya Jumatano tayari ulikuwa umeshaagiza wafuasi wako kuanza maandamano tena kuendelea kushinikiza serikali kuhusiana na gharama ya maisha kwenda juu pamoja na mambo mengine. Je, msimamo huo bado upo ama labda uamuzi huu wa mahakama umekushawishi vingine?
Hiyo uamuzi bado yuko, na hata leo asubuhi tulikuwa hapo kwenye CBD ya Nairobi na tukaongea na wananchi, tukawaambia ile mgomo wa siku ya Jumatano iko.
Hata hivyo, mwakilishi wa serikali Bwana Kimani Ichung'wah kwa upande wake amezungumza na BBC Swahili na kusema kwamba hakubaliani na uamuzi huo kamwe na anauchukulia kama moja ya njia za kuhujumu kazi za serikali. Bwana Ichung'wah amesema kwamba hatua itakayofuata ni kwenda katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi huo. Mimi ni Dickson Kanyika.